Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tutazame leo hukumu ya mkumbusu mwanamke mchana wa Ramadhani, al-qubla, kumbusu mke wako mchana wa Ramadhani. Kumbusu mwanamke mchana wa Ramadhani kuna hali mbili. Hali ya kwanza, an yakuna mimma yaghlibu ala dhannihi al-inzal. Hii ni hali ya kwanza, mtu ambusu mke wake lakini anajua, ana dhana nyingi sana, anajua yaghlibu ala dhann, naona ana matarajio makubwa kwamba akimbusu huenda yakamtoka manii. Akimbusu mke wake huenda manii yatamtoka. Huyu itakuwa ni haram, ni haram kumbusu kwa sababu itapelekea ya kujua ya kuharibika saumu yake. Kama unajua kwamba ukimbusu mke wako itasababisha kutokwa na manii, haitofaa. Hii ni hali ya kwanza. Hali ya pili ni mtu alla yaghliba ala dhannihi al-inzal, alla yaghliba ala dhannihi al-inzal. Hali ya kwanza awe na matarajio au awe na dhana kubwa kwamba ikiwa atambusu mke wake lazima yamtoke manii, huyo haifai. Na hali ya pili, yani asiwe na hayo matarajio, kwa maana anaweza akambusu na anajua kwamba hakuna chochote kile ambacho kitatokea katika yani kule kutokwa na manii, hata kama zile shahawa zake na yale matamanio yatakuwa ni yenye kusisimuka, yani atasimuka matamanio, hiyo itakuwa haina shida. Anasema mama yetu Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawabusu wake zake akiwa amefunga. Wa yubashiru wa huwa saim, na alikuwa anawakumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam wake zake hali ya kuwa amefunga. Walakinahu amlakukum liirbihi, lakini yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa zaidi anaweza kuzimiliki au kuyamiliki matamanio yake. Kwa hivyo basi tunasema kwamba ikiwa wewe una uwezo wa kuweza kuyamiliki matamanio yako na kwamba utakapombusu mwanamke au utakapokuwa umemkumbatia hauwezi, yani manii hayawezi yakatoka, hauwezi ukafanya chochote kile kikatokea, hata kama matamanio, yani zile hisia za matamanio zitakuja, hiyo itakuwa haina shida. Unaruhusiwa kumbusu mke wako na unaruhusiwa kumkumbatia. Lakini kama utajua kwamba ikiwa utamkumbatia au ukambusu kwamba yani manii yatatoka, yatakutoka manii yako, basi hapo hautoruhusiwa ndugu yangu Muislamu. Iliyokuwa bora ni kujiweka mbali na mambo kama hayo, ili usije ukaiharibu somu yako wewe mwenyewe. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.